Africa has overthrown many presidents, but never a female president. This is a brief history of coups in Africa. Why Africa's relationship with power has always been violent, abrupt, and unstable. This is the Home of Information. Join us in this documentary script story. Kiume walipinduliwa, wengine waliuawa, wengine walikimbilia uhamishoni, wengine waliondolewa wakiwa bado na umaarufu. Lakini ndani ya historia hii yote ya vurugu za madaraka, kuna jambo moja la kushangaza. Afrika imepindua marais wengi, lakini wote waliopinduliwa walikuwa wa kiume. Sio kwa sababu wanawake walilindwa zaidi, bali kwa sababu wanawake hawakuwa wakiruhusiwa kusogea karibu na kiini cha madaraka. Afrika imewahi kuwa na marais wanawake, lakini hakuna rais aliyewahi kuingia madarakani kwa nguvu za kijeshi. Marais walioingia madarakani Afrika waliingia kwa njia maalum sana, njia ambazo ziliwaweka mbali na migongano ya moja kwa moja na vikosi vya kijeshi. Ndiyo maana mpaka sasa hakuna rais mwanamke aliyewahi kupinduliwa, na sio kwamba eti ni wapole sana, hapana, ila njia na mifumo iliyowekwa ya wao kuingia madarakani inawabana. Marais wapo walioingia madarakani wanawake, lakini waliingia kwa njia tofauti tofauti, ikiwemo ni Ellen Johnson Sirleaf kutoka Liberia. Alichaguliwa baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Jeshi lilichukua Afrika walifika madarakani kupitia mchakato wa kiraia. Hawakuwa na uhusiano wa moja kwa moja na jeshi, kwa maana wao walifahamika kama viongozi wa maridhiano, viongozi wa mpito, lakini pia walitambulika kama alama ya utulivu. Hivyo hawakuleta na wala hawakuwa wanasababisha vurugu ya moja kwa moja kutoka kwenye majeshi au vyombo vya dola. Ndiyo maana mpaka sasa nchi chini ya wanawake huwa zinaonekana ni kama tulivu, hakuna mapinduzi, kwa sababu hawakuwa na uhusiano wa moja kwa moja na vyombo vya dola ama jeshi. Sasa je, wakiwa nazo, je, ni wapole kweli au wamejificha nyuma ya pazia? Hakukuwa na pambano la moja kwa moja. Kutopinduliwa si ushindi kila rais mwanamke katika bara la Afrika. Tunasubiri. Documentary hii haisemi wanawake ni bora kuliko wanaume au wanawake ni dhaifu. Inasema mfumo wa Afrika unatoa mamlaka kwa wachache, unapindua yeyote anayeyatikisa. Na kwa muda mrefu wanawake hawakuwekwa karibu na hiyo nguvu. Sasa tuhitimishe na tumalize. Kumbuka uko Home of Information, na kama umeipenda hii simulizi.
Basi umeshafika nyumbani na wewe ni familia. Afrika ime